Waandishi wa habari, Watanzania wenzetu wengi walioko ndani ya nchi na walio nje ya nchi ambao wanafuatilia mkutano huu ambao na hakika uko mubashara kupitia vyombo vingi vya habari. Kwanza nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa wale ambao mmepata muda wa kuja kujiunga na sisi, kushiriki na sisi katika siku yetu muhimu sana. Yawezekana wengi wanaiangalia siku ya leo kama siku ya mkutano mkuu wa chama kwa sababu ya uchaguzi. Lakini tuna jingine la kushangilia, la kumshukuru Mungu. Tarehe kama ya leo, tarehe 21 mwezi wa Januari mwaka 1993, chama hiki kilipata usajili wa kudumu. Nina hakika huyu nikimwangalia kwa sura yake, mambo yake, namuona kama CCM fulani. Lakini hataacha kuwa rafiki yangu kwa sababu nilianza naye tangu akiwa shuleni nikiwa namlea kama mdogo wangu. Mheshimiwa Joseph Kusaga, mwenyekiti wa Clouds Media Group. Joseph ni rafiki yangu wa miaka mingi sana na atakubali. Nilimwalika kwa makusudi, nikamwambia njoo, njoo ukae na uiangalie Chadema na kuonaona ukiwa CCM, chungulia na Chadema utuone. Na hakika akitoka hapa ataniambia mwenyekiti, nimeiona Chadema. Mheshimiwa Joseph kwa mara ya kwanza kwenye kikao cha Chadema, sio mwanachama wetu, lakini siku ukiamua tutakupokea kwa mikono miwili. Karibu sana. Na washukuru washarika wetu, wengine kura za Mbowe hazikutosha au kura za Mheshimiwa Lissu hazikutosha ama za Mheshimiwa Odero yule mzee wetu wa kesho kuna mwanga kwamba kura hazijatosha. Uchaguzi huu haupaswi kuwa vita, unapaswa kuwa furaha ya ujenzi wa demokrasia. Wako watabiri wengi sana wamesema kuhusu uchaguzi wa Chadema. Mheshimiwa Mbowe, mnakwenda kupasua chama. Mheshimiwa Mbowe, inakuwaje? Hawa ni wanademokrasia wote kama mnavyowaona. Tofauti zetu kwenye mitazamo hii ninaamini tunakwenda kuizika mwisho wa kikao hiki, tunaendelea mbele stronger, stronger, stronger together. Tulipokuwa tunafanya maandalizi ya mkutano huu, pamoja na hizo pressure zilizojengwa huko nje, tukafikiria tutumie slogan gani ya kuwakumbusha Watanzania wote, kukumbusha wanachadema wote kwamba katikati ya tofauti zetu bado umoja wetu ni nguvu. Katikati ya mitazamo tofauti bado kwa pamoja tuna nguvu. Tukasema tutambulishe